Fungue Biblia zetu kutoka katika kitabu kile cha Wakolosai. Fungua Biblia yako kutoka katika kile kitabu cha Wakolosai. Wakolosai sura ile ya pili. Wakolosai sura ile ya pili. Tutasoma mstari ule wa 13 mpaka mstari ule wa 15. Wakolosai, tufungue kwa pamoja. Sura ile ya pili mstari wa 13 mpaka ule wa 15. Biblia inasema, wakati mmoja nanyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kwa sababu ninyi mlikuwa watu wa mataifa mengine. Lakini Mungu amewapa ninyi uhai pamoja na Kristo. Wakolosai sura ya pili mstari wa 13 mpaka ule wa 15. Wakati mmoja ninyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kwa sababu ninyi mlikuwa watu wa mataifa mengine, lakini Mungu amewapa ninyi uhai pamoja na Kristo. Mungu ametusamehe dhambi zetu zote, alifutilia mbali ile hati ya deni iliyokuwa inatukabili na masharti yake, na kuifuta kabisa kwa kuipigilia msalabani. Huko Kristo aliwaponya nguvu zao, aliwapokonya nguvu zao hao pepo watawala na wakuu. Aliwafanya kuwa si kitu cha fedhea, aliwafanya kuwa kitu cha fedhea hadharani, kwa kuwaburuta kama mateka katika msafara wa ushindi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokumbuka habari ya ufufuo, kwetu sisi wa Pentekoste ni ushindi wetu. Kama tungelikuwa tunaizungumzia Pentekoste bila ishara ya ufufuo, manake tusingekuwa tunaizungumzia Pentekoste. Lakini tunaizungumzia Pentekoste kwa sababu ipo nguvu ambayo ilitumika kwa ajili ya maisha yangu na maisha yako na kunifanya mimi na wewe kama tulivyo leo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inazungumza kwamba tulikuwa hatufai, tulikuwa wenye dhambi, tulikuwa tustahili kabisa, na tulikuwa tumekufa kimwili na kiroho pia. Lakini Biblia inasema na hayo yote yalikuwa kwa sababu ya makosa yetu. Tulikuwa watu wa mataifa na tulikuwa miongoni mwa mataifa, na tulionekana kuwa miongoni mwa mataifa kwa sababu tu ya dhambi. Lakini Biblia inaniambia kwamba Yesu Kristo alipokuja alitutoa katika wale tuliokuwa miongoni mwao wanaoitwa mataifa, tukapewa dhamana na tukapewa uhalali wa kuwa wana wa Mungu tena, kwa sababu ya jambo moja linaloitwa kupigwa kwa Yesu na kufufuka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini sivyo tu, Biblia inasema alipokuwa amechukua dhambi zetu, alilipa gharama ya hati, Alilipa gharama tulikuwa sisi tunadaiwa, lakini kupitia damu ya Yesu kila deni tulilokuwa tumedaiwa lilifutwa. Haijalishi mwanadamu alifanya nini, ilifutwa. Ilifutwa. Haijalishi ni dhambi ipi iliyofanya au iliyofanyika, ilifutwa. Haijalishi ni kuua, ilifutwa. Haijalishi ni uchawi, ulifutwa. Haijalishi ni ukahaba, ulifutwa. Haijalishi ni uzinzi, ulifutwa. Haijalishi ni ujambazi, ulifutwa. Kila aina ya majina mabaya na kila aina ya mashitaka yalifutwa. Hakuna ambaye angekuwa na uwezo wa kutuchukulia dhamana wote dunia nzima, lakini Yesu alichukua dhamana. Alichukua dhamana. Kwangu ni siku ya ushindi. Kwangu ni siku ninapokumbuka nilivyolipiwa dhamana ya kutoka gerezani, dhamana ya kutoka katika vifungo vilivyokuwa vimenitesa, dhamana ya kutoka katika magonjwa yaliyokuwa yameninyanyasa, dhamana ya kufunguliwa kutoka katika mapepo na majini. Hakuna aliyestahili, hata kama mama yangu angenipenda kiasi gani, asingenichukulia dhamana hiyo. Hata kama mume wangu ananipenda kiasi gani, asingenichukulia dhamana hiyo. Hata kama watoto wangu wananipenda kiasi gani, wasingenichukulia dhamana hiyo. Lakini yupo mmoja aitwaye Yesu Kristo alinichukulia dhamana hiyo. Hasingekuchukulia dhamana. Hata kama ni baba yako asingekuchukulia dhamana. Angekwambia, mwanangu, kapambane na hali yako. Dhambi ulitenda mwenyewe, kafe mwenyewe. Maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kama uliiba, utahukumiwa kwa kuiba kwako. Kama ni uzinzi, utahukumiwa kwa ukimwi huo. Kama ni ujambazi, utahukumiwa kwa gereza hilo. Kwa hiyo hukumu na kifungo kilichokupata kinakustahili, nenda gerezani. Gereza lingekuchukua, gereza likakuweka ndani. Na bila shaka kifungo ni furaha ya adui, na kifungo ni furaha na sifa ya shetani. Yesu alisema, nendeni duniani kote mkajaze ulimwengu. Lakini kadri tulivyoendelea kujaza ulimwengu, shetani naye apokonya na kufanya watu kuwa miliki yake kupitia matendo yasiyostahili na matendo yasiyofaa. Biblia inaniambia katika historia, mbingu ilikaa kikao, ikasema tutaendelea kuzaa na adui ataendelea kulea hata lini? Tutaendelea kuzaa na adui atapokonya hata lini? Sasa wakati umefika, atokee mmoja aende kufungua, atokee mmoja aende kuwachukulia watu hawa dhamana. Kwa sababu hata kama wazazi waliwapenda kiasi gani, bado hawakuweza kuwachukulia dhamana. Hata kama niliona damu za wanyama zinafaa kiasi gani, hazikuweza kuwachukulia dhamana. Na mtu mmoja aliye mfano wa Mungu 100% alisema, nitume mimi nikachukue dhamana kwa ajili ya wanadamu.